Nataka niseme wanaopambana na wewe, iwe wanafiki, iwe wachawi, iwe wakewenza, iwe wakwe, iwe mwali, iwe yoyote, watakufa wao. Mwenye kusudi tembea mbele, Bwana atakuficha. Naongea na watu watatu, watakufa wao, wewe tembea mbele, utadunda na utafanya kazi vibaya. Nyosha mikono uliko tukasema ye ye ye, nabeba kusudi. Rudia kwa sema nabeba kusudi. Hapa siko kwa bahati mbaya. Naomba mbingu inibebe. Why? Unachokibeba mwanangu sio cha kwako. Nimetolea mfano wa rais. Anayemlinda sio ndiye anakuja kujilinda. Kinachomlinda ni nguvu ya dola. Kilichomlinda Yesu sio Yusufu, ni nguvu ya dola iliyomleta duniani. Kitakachokulinda hautafia kwenye mapito, hautafia katikati ya mizimu, hautafia katikati ya maadui. Iko nguvu ya msalaba, iko nguvu ya malaika. Naona watu watatu watalindwa, naona watu wanne watalindwa, naona watu sita watalindwa, naona familia itakayoinuka kwa ajili ya mtu mmoja. Wapange watakachopanga, wakae vikao watakavyokaa. Nguvu ya dola iko nyuma yako, askari wa mbingu wako nyuma yako, serikali ya mbingu iko nyuma yako. Utapanda gari, watatega ajali, gari itapinduka, utatoka salama. Wataweka sumu kwenye maji, utakunywa, utakufa. Watatega vitu kwenye nguo zako, utavaa, haitakufanya kitu. Watazika vitu kwenye duka lako, vitayeyuka kama maji. Watatega mitego kona zote, shujaa utanyanyuka. Watapanga mume wako afe, atatoka machimboni akiwa na ujasiri. Watapanga afie kwenye kazi, atashinda kwenye hiyo kazi kwa ujasiri. Watapanga ende jela, magereza yatafunguka kama Yusufu. Kuna mahali anakwenda, kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tunakwenda. Ya. Ya. Naita serikali tukufu ya baba yangu washuke pale nyumbani kwako. Naita serikali tukufu ya baba yangu washuke kwa baba yako alipo. Naita serikali tukufu ya baba yangu washuke kwenye ndoa yako. Anayepambana na wewe hatapambana na wewe, akutane na mkataba, akutane na mkataba. Mkataba unasema Sara anabeba watu wengi. Mkataba unasema David si wakufa kwa sasa. Mkataba unasema David atakwenda kuwa mtu mkubwa. Mkataba unasema Aroni sio mtu wa kawaida. Nami natamka kifo chako bado, kifo cha baba yako bado, kifo cha mama yako bado, kifo cha mtoto wako bado. Natamka nyanyuka, receive. Gusa mwenzako mwambie yanakuingia, unapata kitu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hizi wiki zote nitakuwa nashughulikia kusudi ndani ya mtu, hatima ndani ya mtu, ishara mbalimbali, na utaona kitakachoenda kutokea. Utaona kitakachoenda kutokea. Ninaona watu kwenye hii anga, ninaona upako na roho ya kiungu. Itafika mahali kila kona mchawi akijitokeza, anayekutana naye anatembea na roho ya kiungu. Kila kona wakitokea wanafiki, anakutana na mashujaa ambao hawaogopi shimo, hawaogopi makaburi, hawaogopi vita. Rababa shakeriama satoriama. Kila wakipanga mikakati, mikakati inafeli. Kila wakituma majambazi kwa mume wako kwako, inafeli. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa jamani? Jambo la kufanya, cha kufanya uwe imara katika ulimwengu wa roho, kwa kumkaribia Mungu kwa njia ya maombi, kwa kufanya ibada na maombi, kwani utashinda na kukomboa familia ya kwenu na kuondoa aibu. Usiogope, Mungu atamuinua Yusufu, atakuficha, atakudhamini ili roho ya Herode isikupate. Yaani utapita kwenye madeni, utadaiwa. Wakati unadaiwa unasema nimefika mwisho, Mungu atainua mdhamini. Atasema acha nimdhamini Eliza. Jamani msimfunge, jamani msameheni tu. Yaani utashangaa watu wote wanakunyanyukia. Mungu atainua Yusufu bila kujua. Atasema tu hapana bana, msameheni tu leo, msameheni tu leo. Atakupa na mbinu na njia itafunguka. Utapita katikati ya Kuna mahali utakwenda. Watapanga wakufukuze kazi, Mungu atainua Yusufu. Jamani, mimi naona kwenye kikao, mwacheni pressure, mwacheni pressures, mwacheni pressures tu, acheni tu jamani. Ni kweli mmesema ana udhaifu, ni kweli yuko hivi, mwacheni jamani, wacha nibebe madhaifu yake, wacha nimtetee. Wakati hata hujui, yuko atakayeinuliwa, atakusemea mahali, atakuteta mahali, atakubeba mahali. Na wainua wakina Yusufu kwenye maisha yako. Mbingu inua wakina Yusufu kwenye maisha yako. Hata wakisema tusiende kumuungisha, Mungu atainua wakina Yusufu, tukaungishe maono, tukasapoti maono. Natamka kinabii, kama una roho ya kiungu, jiconnect, pokea roho hii.
Wangapi wanapokea jamani? Kuna watu nasikia ndani kwangu, ulimwengu wa roho imechange. Kuna ofisi unatetewa nikiwa naongea hapa. Kuna mahali mume wako atatajwa nikiwa hapa.
Kuna mahali jina lako litatajwa baba nikiwa hapa. Kuna vitu vyako vitarudishwa nikiwa hapa. Baba yako atakumbukwa nikiwa hapa. Mkataba wa roho ya mauti unavunjwa nikiwa hapa. Mkataba wa magonjwa unavunjwa nikiwa hapa. Hajafika wakati wa kufa bado, saa yake. Saa yake bado anasubiri watoto. Saa yake anasubiri aone vitukuu. Saa yake anasubiri kula keki ya watoto wake. Natamka mkataba utavunjwa. Wachawi hawatavunja, mizimu hawatavunja. Mama lazima utaona uzao wako. Dada lazima utaona kizazi cha mama yako kikiwa na furaha tena. Haijalishi wamekatiwa tamaa, liko tumaini linakuja, liko tumaini.
Walichosema kwa siri kitaletwa nuruni. Utashangaa, si umeniambia tumchukie Susana? Ehe, wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki. Kumbe Susana hata hana shida.
Yaani siri zao zitafichuka kabla mwaka hujaisha, siri zao zitafichuka mpaka nakwambia mpaka utakuwa unashika tu mdomo
sasa hivi ni mimi. Yaani watasema kwa siri italetwa nuruni. Si kama kuna mtu ananielewa mahali hapa? Watapatana kwa uongo, watapatana kwenye kuna watu ndugu zako kabisa wanapanga wakukate shingo hapa tunapoongea, lakini hujui. Kuna watu dili zenu na ramani zenu, anayewakwamisha ni mtu wa karibu na nyinyi na hujui. Kwenye kuelekea kwenye hatima na kuombea hatima ya watu, wafichuke, wasemane wao kwa wao, wachukiane wao kwa wao. Maandiko yanasema ataamuru adui zako wakuombe nini? Msamaha. Atakuonyesha maungo na utapiga maungo ya adui zako.
Na leo utawapiga, mwenye kusudi aende, mwenye kusudi aende.
Sema sizuiliwi. Nina mwili wa kinyangariko, sema sizuiliwi. Nimekonda nimeisha, sema sizuiliwi. Ulicho nacho ndani kina power
kuliko mwilini.
Ijumaa nitafundisha roho ya kiungu. Jumatano roho ya kiungu. Nakwambia kuna watu habari ya kukuombea ombea itafika mahali utakuwa fire. Yaani nitakuja kukufundisha mpaka unaweza ukasafiri ukiwa hapo ukamponya mtu ambaye yuko Tanga. Unaweza ukasafiri ukiwa hapa ukampata mtu anayekutesa ukamminya sawa sawa
na ukaamuru utakalopata likapatwa.
Unahitaji mafundisho na roho ya kiungu. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanasema nabarikiwa? Jambo la nne kabla siingia kwenye maombi, unakuwa unasikia sauti ya Mungu ikisema na wewe kwa njia ya ndoto. Unaotaga ukiota usingizi inakatika na unasikia msukumo wa kuomba kwa mzigo. Hali hizi hujitokeza usiku saa 9 mpaka saa alfajiri. Kama unakuwa hivyo, ujue unatakiwa uweke bidii ukijua wewe ni wa Mungu, anakutaka uokoe wengine utumwani. Ujue kutoka kwa Farao ni kazi rahisi, kufika Kanani ni kazi nyingine. Kutoka kwa Farao kuokoka ni ishu nyingine, kuelekea kwenye ushindi ni ishu nyingine. Unanielewa vizuri? Unakuwa na sauti inayosema na wewe na unaota ndoto, alafu zile ndoto za mafanikio, ndoto za ajabu, alafu ukishaota tu usingizi unakata, na ukikata unasikia kuomba. Hii ni ishara ulimwengu wa roho inakuambia kuna kitu unabeba kinahitaji nguvu ya ziada. Sema amen. Sema amen. Unakuwa na mtazamo tofauti na watu wa familia ya kwenu. Mara nyingi wanachoona wewe, wanachoona wao ni tofauti na unavyoona wewe. Wakati wao wanafurahia hali walionayo, wewe unaona hiyo hali na kuumiza.
Yaani unaona ndugu zako wanafurahi tu, kulewa kawaida. Yaani mama yake ameugua, hawana uchungu naye. Wanasema tu dada, dada, kaka, Yaani hawana, yani kama simbo fulani hivi. Jamani kaka yenu amepata ajali, ni mambo yake bana, twende tukamuone. Yaani mambo simbo, lakini wewe huku ndani unaumia. Wakati mwingine unakuta hawana kitu, unatamani ungekuwa na vitu uwasaidie. Unasikia uchungu ndani. Wewe ukiambiwa mamaka anaumwa, uko kwenye ndoa ya watu, uko kwenye boma la watu, mara moja umevaa viatu umekimbia mamaka alipo. Unakuta ndugu zako, why? Unasema dada umekuja, bora hata umekuja. Mama anaendeleaje? Yaani wao ndo wanakuuliza tena habari ya mamaka au baba yako wakati wao ndo wako pale. Yaani wao kawaida tu. Yaani maisha ya pale kwenu anayeumia ni wewe. Kila ukikumbuka unasema Mungu, lini utakumbuka kwetu? Ile kitu kinakusumbua ni ishara kuna kitu kinaenda kutokea kupitia wewe. Kuna kitu kinaenda kutokea kupitia wewe. Sometimes unashangaa hata unadhamini kwenu au unadhamini ndugu zako, lakini hata ikitokea jambo kwako hawakudhamini wewe. Tena hawana time na wewe. Na wakati mwingine vitu vikitokea kwenu unashangaa unasukumiwa. Muiteni David afanye. Jambo limetokea, Sara fanya. Fulani fanya. Na wakati unasema hivi hii familia inaniona tu mimi. Acha kulalamika.
Mbingu imekudhamini, mbingu imekuleta. Beba hivyo hivyo. Piga magoti, sema asante kwa kuonekana. Na wakati mwingine unaweza ukakukejeli, sasa bebe yeye. Unaambia jamani sina kitu, wewe ni tajiri, beba. Nakwambia hata kama una, mwambie Bwana, nimetambua nabeba kitu kikubwa. Wananiona naweza kubeba. Iwe wanaongea kwa kejeli, iwe wanaongea kwa userious, lakini mbingu iweke tiki. Wacha nipambane. Nakwambia kuna mahali utavusha familia.